Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni hivyo tupo katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa kuna mchezo kati ya Kipanga FC dhidi ya JKU. Mchezo huu umemalizika dakika 90 na hakuna mbabe, bila bila, lakini tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na nahodha wa klabu ya Kipanga, labda anaonaje mchezo kiujumla kwa siku ya leo?
Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hadi kufika siku ya leo tukiwa salama na wazima. La pili, ligi imerudi. Ligi imerudi kutokana na maradhi yale ambayo yalikumba dunia nzima. Kwa hiyo duniani ligi zimeanza, kwa hiyo na sisi ligi tumerudi, tunashukuru. Lakini kwa mchezo, unajua JKU ni tunakubali kwamba ni timu kubwa. Kwa hiyo mechi ngumu, lakini na sisi tumepambana na kuhakikisha kwamba tumepata matokeo.
Labda tumalizie kwamba mmeondoka katika alama 31 na mmefikia alama 32. Labda una kipi cha kuambia mashabiki wa Kipanga FC?
Unajua kutokana na msimamo ulivyo katika ligi chochote kinawezekana. Kwa sababu ukimwangalia mtu wa kwanza ana pointi 30 46, sisi tumesogea nafasi na maana mpaka pointi na kuna mechi 8. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Kwa hiyo ningeomba serikali wafungulie washabiki, kwa sababu mpira ukiachilia mbali wachezaji lakini na washabiki. Maana tunapata kuona, unaweza kuona wachezaji wamekaa juu ya majumba. Mimi nafikiri itakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo tuombe serikali waifungulie washabiki ili tuje tujumuike pamoja.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Na yule alikuwa ni nahodha wa klabu ya Kipanga FC, lakini tumepata fursa pia ya kumsogelea nahodha wa klabu ya JKU. Naam, tumesogea kwa nahodha ama captain wa klabu ya JKU, ambapo kama nilivyotangulia hapo awali kwamba mchezo hauna mbabe kwa siku ya leo, ni bila bila. Labda tumsikilize anauonaje mchezo kiujumla.
Alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa salama katika mchezo huu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ya draw. Japokuwa hajapokea vizuri kwa sababu matumaini yetu sisi ilikuwa tushinde ili tuingie kwenye rhythm zaidi, lakini Mungu atujalie chaba tulichojaliwa, leo namshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Okay, sawa, ni kushukuru sana Mwalala.
Okay, asante sana.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tulikuwa katika uwanja wa Mau A ambapo kulikuwa kuna mchezo kati ya Kipanga dhidi ya JKU, ambapo Kipanga FC wameweza kufikisha alama 32 lakini JKU wameweza kufikisha alama 43. Kwa hiyo nikwambie kwamba hatuna la ziada katika mtanange huu. Nikwambie tukutane tena katika pambano jingine hapo kesho. Asante kwa kuwa nasi.